Episodi ya tatu inaanza kibabe, ni vita tu inasonga, watu wanapigana panga na kukatwa vichwa, lakini ni flashback tu ya kilichotokea miaka 3 iliyopita katika vita ya Joseon na Japani. Inaonekana Hakju alikuwa mshikaji sana na Lord An, basi akamshauri watumie ua la ufufuo kuweza rudisha baadhi ya watu kuwa hai, maana idadi ya wanajeshi wa Joseon imekuwa ndogo sana. Anaambia sasa tutafanyaje mzee, askari wetu tutawarudishaje wawe sawa kwa ajili ya vita? Hakju anaambia hapana mzee mwenzangu, tutachofanya tuende kijiji kingine tuue watu wote mule, kisha tuwapige hii dawa, kisha wakiamka kama mazombi watatusaidia kupambana. Anne ikabidi aambie ukweli wake mzee kwamba hatuwezi fanya ujinga kama huo kuwa watu wetu tena kwa mikono yetu wenyewe kabisa. Lakini Cho Hakju akamshauri sana wafanye hivyo. Mwishoni jamaa akakubali tu akiwa hajui hasa kinachotokea ni nini. Baada ya yote kutokea kwa wanakijiji walichinjwa vibaya sana na Japani, maana ni kama watu ambao hawajielewi, ni kama majimaji ya Kinjekitile Ngwale. Hivyo Ann aliumia sana kwa uamuzi huo waliofanya, kwani ulikuwa uamuzi wa kijinga sana na kuahidi kulipiza huo upuzi aliomshauri Hakju. Siku za sasa sinema ilisha zombi wa Lord Ann ameenda kumng'ata mzee Hakju. Basi baada ya kumng'ata Hakju, Prince akamchinja kichwa chake. Watu sasa wanashangaa kwamba hapa ni vipi, yani ni nini hicho ambacho kimetokea? Ndio Prince anamwambia kilichotokea, na mwisho anaambia kuwaua hawa watu ni lazima ukate kichwa au ulenge kichwa, bila hivyo hamna kitu ambacho kitaendelea. Na kama wote mlivyoona, Ann alifariki lakini amerudi. Ndivyo hivyo hivyo alivyofanywa mzee wangu. Kwa hiyo askari wale wakakubali kumuunga mkono na kupambana vita chini ya Prince. Mission ya kwanza ikawa kupeleka chakula kule Sangju waliko acha wazalendo wengine. Sasa shida ikawa moja tu, ni kipindi cha baridi na mazombi wale wako active hadi muda wa mchana. Hivyo wakaamua wengine wawe walinzi wa wale ambao wanapeleka chakula huku Sangju ili wasiliwe na mazombi. Ila kwa bahati nzuri mlo kafanikiwa kufika mpaka huko Sangju, wakapitia njia ya nyuma ile ile ambayo mwanzoni wakina Prince walipita. Wamefika pale, askari wanaambia watu wa pale kuwa Prince amefanikiwa kuikonka Mungeong. Ninaposema konka namkumbuka mshikaji wangu wa E7 Bits, shout out kwake. Lakini kwa sasa Prince amekonka Mungeong. Kwa hiyo katutuma tulete chakula hapa na ujumbe akisema kuwa ameshindwa kuja kwa sababu ya majukumu tu, lakini ametuagiza kuleta chakula kwenu, na kwa njia hii hii basi tutakuwa tunaletea chakula kila siku. Watu walifurahi sana kusikia hivyo. Kunako Mungeong, Boempal anamuonea huruma sana mzee wake, yani Hakju, hivyo anamuuliza Seobi kama atakuwa na namna yoyote ile ya kumfanya basi aweze kuwa sawa. Lakini Seobi anaambia usijali, kuna wengine waling'atwa lakini hawakubadilika. Lakini Boempal haelewi, anaendelea kuomba tu mwana mama amuokoe anko wake na atafanya lolote ile mzee wake arudi, yeye aseme tu. Seobi wakati anataka kutoka, jamaa anamsimamisha na kumpa gamba la mti na kumuuliza kama litafanya kazi. Hiyo ni dawa aliyokuwa anatumia Malkia kipindi fulani, alimwagiza amletee. Seobi akawa anashangaa, mbona hili gamba haliruhusiwi kwa watu ambao ni wajawazito, lakini Boempal anamhakikishia kwamba ni Malkia alilitaka. Seobi akabaki anashangaa tu. Kumbuka kiuhalisia Malkia hana ujauzito na wanaojua ni wachache sana. Hata baba yake mzee Hakju hafahamu lolote linaloendelea na mwanae. Prince naye katoka kwenye ishu zake, anarudi Mungeong, anakuta Seobi, Boempal pamoja na Muyeong na mzee Hakju hawapo. Anauliza walinzi, walinzi wanaambia kwamba ni mlinzi wako alisema kwamba ni wewe ndio umetoa maagizo. Prince alikasirika sana, wajamaa wenyewe wako huku hakuna anayejua wanawahi wapi. Kisha flashback inaonyesha Moyeong akimwaga mke wake kabla hata ya kusafiri na Prince na akampeleka kwa chemba za Malkia akijua kwamba huku atatunzwa vizuri. Na hapo ndo yaonyeshwa kumbe kweli bwana mdogo ni panya wa Hakju, maana anafanya hivi ili mke wake apewe matunzo kila kitu. Kwa namna hiyo anatakiwa basi kuwapa taarifa ya kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo yuko hapo anahakikisha kwamba mzee yuko sawa, asipate tabu wakati yeye yuko. Prince yuko nyuma anaapa kufa na mlinzi huyo akimkamata. Akaondoka na askari kadhaa na bwana mwindaji Yangshin. Huku Hanyang wazee wamekaa masaa sasa hawapati taarifa za Malkia kujifungua. Wazee wanaanza, kwani kuna shida yote imetokea kwa Malkia au mbona hajajifungua mpaka sasa hivi? Anajifungua jiwe au tembo? Wale messenger wanasema hatujapata taarifa yoyote mpaka sasa, ndio maana hatusemi chochote. Mzee mmoja ndo anashangaa, mbona utungu ulimpata masaa sana? Mzee mwingine anasema, lakini wazee wenzangu, nyie hamwazi kwamba mfalme alikuwa anaumwa hoi bin Tabani alafu Hakju akampeleka Mungeong. Wenzake anaambia hilo sio swala muhimu kwa sasa. Huku ofisi kuu ya maskari wanapata taarifa nyingine kwamba jana usiku masanduku yalikuwa sita na si matatu. Wazee wa kazi hao mpaka kwa Malkia tena. Wafanyakazi wanauliza, nyinyi mnafanya nini humu ndani? Haya ni makazi private ya Malkia na leo anajifungua. Wazee hii ni serious business, tuache tu. Tumesikia kwamba kuna masanduku yaliletwa huku jana, si matatu bali yalikuwa sita. Mfanyakazi anasema ndio, walibebwa ni wakunga kuja kusaidia watu Malkia anajifungua. Wakafika chumba kimoja kufungua, kweli kuna wakunga. Basi askari mkuu huyo wa kile kikosi akafungwa kwa kosa la kuingilia makazi ya siri ama private residence ya Malkia. Huku Malkia anapewa taarifa kwamba yule Jamaa akakamatwa aliyekuwa anatuisi, kwa hiyo hakuna wasiwasi. Muyeong, Seobi pamoja na Boempal na mkuu wa juu ikabidi wapaki mahali wapumzishe mgonjwa mpaka baadaye. Wakiwa pale, Seobi anamuuliza Muyeong, kwa nini hatujamsubiri Prince? Muyeong anamwambia naona pumziko limetosha, haya paki tuondoke. Seobi anamuuliza mbona ghafla huko hivyo wakati Prince anakuamini sana? Jamaa hataki kuambiwa. Seobi anamwambia basi acha nikwambie kitu. Boempal alinipa hii akaniambia kwamba Malkia alikuwa anatumia, lakini hii dawa haitumii na wanawake muda wa ujauzito. Kwa hiyo jaribu kuniambia nini? Nakwambia tu kama ni kweli basi tumwambie Prince kuna uwezekano kwamba kuna jambo baya linaendelea, haiwezekani mjamzito atumie hii kitu. Jamaa akawaza sana, akikumbuka mke wake yuko pale, hawa jamaa wasije kuwa ni wahuni. Akashika kile kidude kisha akaenda zake kwa Hakju baada ya kumsikia kwamba anakoa. Ikabidi basi amfuate kumuuliza kwamba yeye anajua nini ambacho kinaendelea, lakini mzee naye hajui chochote. Mara wanasikia farasi, Moyong anatoka akapigwa mshale, askari wakaingia na kumchukua Hakju na Boempal pamoja na Seobi, kisha wakamwacha jamaa afia hapo. Huku Hanyang mke wa Muyeong akawa anajifungua. Bahati nzuri akatoka mtoto wa kiume. Ikabidi taarifa zipelekwe kwa malkia kwamba mtoto wa kiume amepatikana. Huku kwingine Prince anafika walipokuwapo Muyeong na wengine, anamkuta jamaa tu peke yake anaugulia maumivu ya mishale, kisha anaomba msamaha kwa kutokuwa mlinzi bora kwake. Kisha anaambia kuna kitu chaendelea katika makazi ya mfalme ambacho sicho, na nahisi yule daktari wa malkia anakijua, kisha akafariki. Na episode ya tatu ika inaishia hapo. Nini kitakachofuata? Basi tuonane episode ya 4. Sina mengi leo, maana formality mnazijua. Like, comment na kushare. Bye bye.